Ni tofauti sana na ni fursa kubwa ambayo tunaipata hapa. Kituo hichi hakijaangalia tu habari ya mabasi, kimeangalia wajasiriamali wa nyanja zote, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa, kwa sababu kituo hichi kina hoteli, kina migahawa midogo, kina maduka makubwa na maduka madogo, lakini hata wamachinga wametengewa sehemu zao.
Unapokelewa ni kwa kama ni agent unaonyesha kitambulisho, kama ni abiria unaonyesha tiketi, lakini kule ukienda tu hauonyeshi tiketi wala kitambulisho.
Kwamba stendi hii iendelee kuwa kama ilivyo leo tunavyoifungua hata miaka 20 ijayo, kwa maana kwamba tutunze usafi, kila mtu awajibike anapotumia, ajue hiki ni kituo cha mabasi cha makao makuu ya nchi kitakachotumika miaka mingi ijayo.
Eneo hili ni kubwa, lina eka 60. Jengo peke yake lina ukubwa wa mita za mraba 20,000. Na hii ni awamu ya kwanza. Awamu ya pili tunajenga station ya hoteli pale, inayo itatugharimu bilioni 16. Kwa hiyo tunataka Watanzania wanaoshuka hapa Dodoma wasipate shida wapi watalala. Watalala hapa hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.